Jina yangu naitwa Kevin Vitus Kafyulilo, aka Nyani, aka Kevin Nyau. Nyau bwana ni jina gumu. Alafu Nyau, ngoja nikumbe stafuli yake. Huyu bwana Nyau ni jina la babangu mzazi. Mzee walikuwa na rafiki yake wawili, wote walevi. Sasa mama anywi pombe, yule mwenzie alikuwa akija anamgongea mzee Nyau, anaita baba, akaambia ita Nyau, Nyau. Ndo mzee wanafunguliana. Ila mimi paka kiufupi, mtaani nimeishi zaidi ya miaka 48. Huu mtaa ulikuwa una jina. Jumba langu nikaipa mtaa wa Manyani. Na hapa mnapoongea kwenye jumba la Manyani, na Nyani mwenyewe ndio huyu. Hao wote mnaona uzo makopo sijui mama ntilie ndio huyu Nyani. Ananilipa mimi 200 300 nalizika. Mtaa Nyani, mtaa ulikuwa una fujo sana. Kuna watoto walikuwa wanaitwa kina Kibangu, wadogo zetu hao. Hao walikuwa wezi wa kuku vibaya sana. Kwa nini walikuwa wezi wa kuku? Ili wapate hela za kwenda Ndege Bichi. Ila tukajitahidi kuwazoesha watulie. Wao wakatulia. Kuna watoto wamekuja wanaitwa namba D, wakina Silali hao. Huyo Silali baba yake bwana ni mshikaji wangu sana. Alikuwa anamwambia mimi siwezi kukaa na watoto, unavutafuta bange nao, unachangia changia nao. Mwisho wa siku bwana, mtoto wake na mpelepele na akanatumia. Kwa hiyo kaa ngoma tu. Na Silali mwenyewe sasa hivi sijui katoka, ningekuleteni hapa ana makovu kama asila. Ila sisi ndo wakongwe kwenye mtaa huu. Si kipindi chetu bwana, watafutaji tu. Maana tuchimbe mchanga, tuchimbe nini. Lakini sasa hivi utasikia osh osh osh, sauzi kwenye hawajafika. Mkono namba, sijui mshurudo ndo. Sauzi hawajafika, ila wanajifanya sauzi wamefika. Sisi tulikuwa kipindi chetu hakuna namba yoyote. Namba zao hizo za kipumbavu. Mimi ni 26, 26 nikaolewe. Au sijui ngapi, sijui wenyewe wanazitajaga, sijui kuolewa, sijui. Mimi sasa sijui kiukweli. Hapa mtaani kwangu bwana, ugomvi wa kina mama Swaumu wote na kanda leo. Kuna Mwajuma Chapati, Mama Swaumu mzee wa sarakasi, Mwajuma Chapati mitusi, Membe mitusi. Kwa hiyo chanzo cha ugomvi ni kutamaniana mademu na mademu kupenda mabwana za wao. Tena watoto wadogo, sio rika letu. Miezi iliyopita hapo nilikuwa nao hao, ndio maana niliwataja. Nilipigwa panga hii. Umeona alama hii? Angalia huku. Kwanza alijua nimekufa. Alikuja kunisaidia huyu Kibangu. Ugomvi mtaani hapa upo. Mibange, mipombe. Kuna wanawake hapa anaweza akaja ajalewa akitaka pombe tu. Ukimpa pombe tu umemduu. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mwingine anaweza akaja hapa asubuhi akawakuta nyinyi mnakunywa. Yeye hana hela, tukamnyima pombe. Kwa nini hao wamenyima pombe? Maana pombe yetu si mchangiano. Yaani wewe buku mimi buku au jelo jelo. Sasa mwingine hana, tunamnyima. Ukimnyima naye kwa nini imenyimwa? Naenda kufanya fujo, kutafuta hela ili aje kuongezea ili tundu. Kwa sababu mama mlevi, baba mlevi, chanzo hiko hakitoisha, hasa kwa mitaa yetu ya Uswahilini. Mama akiamka anataka pombe, baba akiamka anataka pombe. Nitakupeleka sehemu mama anamnyonyesha mtoto yuko tungi, naambia wewe unamnyonyesha pombe, unamnyonyesha nini? Uhalifu unaotokea mtaani, watoto wanaocheza kamari ndio uhalifu unaotokea mkubwa mtaani kwetu, na mama zao wanaopenda hizo mikoba, vikoba sijui. Mama anamwambia mtoto wake, wewe umelalala tu, mimi sina hela leo, nadaiwa vikoba. Mtoto ana kazi, akitoka hapa anaenda kufanya nini? Kukinda. Kukinda ni kukaba. Mama ndio anasababishia watoto wa kiume kuwa wahalifu. Wengi wamekataa mashule, tunajitahidi. Ila hilo kwa hilo swala, ndio maana hata mwenyewe nimekuwa mnyonge. Sipendi, naomba vijana au watoto wetu sio vijana wabadilike, turudi nao kwenye kazi. Majanga tulipitia mengi sana. Hakuna polisi tusiokaa, hakuna maisha yote tusiotii. Yote tumepitia, yote maisha ya tabu. Ila naambia vijana, jela jela. Jela inafundisha, jela inapotosha. Jela ni mbovu. Ukitaka niangalie mimi nitakuonyesha. Sio kovu hizo. Sio hizo, nina kovu zaidi ya hizo. Serikali ina akili na mimi nina akili. Ila serikali ina akili kwa sababu serikali wako wengi. Na serikali itubebe, sio kwa sisi tu na hawa watoto wetu. Kwa sababu asilimia nyingi sasa hivi kazi wanapewa wengi wa Malawi. Hapa nikikwambia hapa mtaani vijana wangapi wana kazi? Kazi utaambiwa kaokote makopo.